Watu, hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha and Aspa K. Kama kawa kama dawa, mimi ni anka wako wa power BudaBoss. Hapo na mwalimu penda kujiachilia venye naifi. Kuna story watu wengi imekuwa ikiongelelewa na mimi ningependa leo mazino ni kama naweza hii story into context fulani. Kuna wadhi mbili tatu in different sectors wamelia wakasema hatuwezi trust hii IEBC mtu yangu. Kuna watu wanataka kutumia hii IEBC ku get their own way. Hii statement labda ikai kukuwa ina uzito sana, lakini wacha niweke kwa context mtu yangu, tuone kama tunaweza inyima hii story fiti. We imagine uko na ref. Huyu ref ameitwa kaambiwa na mazee na jeshi fulani ya wadhii, wakamuita akamwambia, sikiza hapa, kuna fainali noma sana ya team X versus team Y. Hii game team X lazima ishinde 3-0. Bidii ni kwako. Refa ameingia pale mazee, ndio venye matimu mazee, game imeshika system. Stadi imenashukuruka. Wadhiu mazee wamekaa pale hivyo, line up iko pale, lazima verify mazee kama maplayer wote ni bona fide team members. Jamaa amekuja amesema, buda, kuna msee fulani pale wa team X mtu yangu, ai, hii inafaa ikuwe game ya under 23. Huyu chali alikuwa 23 years ago. Haezi kuwa anacheza hii game mtu yangu. Ai, mazee refa anakuambia wewe, game ni mabao si umri. Kama mumeogopa game shida yenu. Unasema zee ngoja first. Hii ni reason serious naomba acha ujinga wewe. Cheki venye study imenashu. Hii game haiwezi postponiwa mtu yangu. Finally ni finali. Inabidi mazee jo mmenyenyekea, ina noma. Mmeingia pale mazee, lakini mnasema wacha tuweke bidii. Game imeanza mtu yangu. Mtu yangu mazee, game ikiendelea una notice ngoja first. Foul inafanyika mazee side ya team X. Refa na point side ya team Y. Team Y inapata pena, refa na kwara anasema zi. Mse wa team Y amepigwa ngumi mtu yangu live live. Refa amekaa kijiko nikaanza kutoa kadi na kuja anambia mse strong mtu yangu. Moral. Mazee jo audience na cheki game. Mazee mafans wanazusha wanasema zi. Ai mazee jo refa kuende huko, lakini unajua mazee anytime kuna study, kuna watu wana support team X, kuna watu wengine wana support team Y mtu yangu. Game inachacha. Hey, vimalamala mtu yangu. Ai refa amesema mazee anasielewi kwa nini hawa wadhi wako 11. Mse wa team Y amepigwa red very fast. Chali mwingine kuja kuuliza hii red ni ya nini? Amepigwa red nyingine juu ya kuuliza swali. Mwingine ameclick kama kuja hapa. Wewe kwanza tukupe yellow mbili, tuone kama hiyo ulimi yako itakusaidia sana mtu yangu. Makacho watu wanacheki game wanasema urefa kwende huko man. Aishie mtu yangu. Wadhi wanafika mahali wanasema hapo tumezoeana. Pena mazi nataka kupeanwa live live. Refa amekwara anasema zi. Hii ni goal kick mtu yangu. Chali fulani mazee kwa mafans anasema amechoka. Ameingia pitch mtu yangu, anataka kupiga ref kibare ya ikai. Mazee zile anataka kupiga ref hivi mazee, ai. Wewe ni fan wa team X. Kwani utakubali kucheki refa mtu yangu anataka kunyanyaswa mkiona? Zi! Mafans pia nyinyi mmeamka mmeleta guoko. Sa kidogo mazee, mafans wa team X na mafans wa team Y ni mamawe tu mtu yangu, ni mamawe tu. Ile ile jeshi iliambia ref mtu yangu that game lazima ikuwe ni 3-0. Ndio inaita makarao mtu yangu. Hao ndio imeita makarao one time. Fanya hivi, nishikia koro hii side very fast, wameleta guoko. Wazima zeni tear gas. Wazima zeni wamepigwa kitu mtu yangu. Hii game ni ngori. Hakuna mtu anafikiria mazee Genesis ilikuwa ni nini. Alafu mazee guoko imeisha, refa mpiga firimbi, hii game inanyuria. Inakuwa kutoka hapo mnaenda kuadhiwa disciplinary committee. Ya probably temeo governing body mazee ina run hiyo tona. Disciplinary committee na kama inasema ngoja first. Ninyi mlileta guoko nyinyi. In fact your story team Y. Team Y mnapigwa faini ya haraka. Team Y tunahesabu ni kama msei ni walkover. Team X inafaa ipatiwe point 3 na mabao 3 mtu yangu. Raia inakaa inasema ati sisi tulicheki hii game. Tulicheki unfairness ya hii game. Hatukubali mtu yangu. Ai, kama mbaya mbaya, hakuna game itawahi chezewa hii grao. Wacha kanuke. Mtu yangu.
Sasa ile ref anaweza kuwa perceived in any way, kukuwa anatumika na any party in any way. In finally noma kama yenye tunafaa tukuwe nayo tarehe 8 August, manze ni kitu ya kutupatia njeve. Mi mazee ingekuwa ni for me ile kitu na ingenibamba ni IEBC ina come, lazima come out. Ama politician mali wako watacheza venye wanataka. Team A side itapiga mazee izushie hii team nyingine, hii team itazushia watu wengine kusema zi hii IEBC inatumika na nani, au sema IEBC inatumika na nani. IEBC lazima ikam iseme process yetu ndio hii mti yangu, na tunataka kuambia wadhii hii process ni above board. Awadhii lazima kuja weke kila kitu juu ya meza. Waseme mti yangu hivi ndio tumepanga, mti yangu hivi ndio mazee kutakuwa. Plan A ikinuka, plan B inakaa hivi. Kila mtu akama verify hii story, kila mtu hapa hivi ni bona fide member, rules ni hivi, hatujali ni nani. Ndio mazee sasa zile mafans wanacheki hii game na refa kirefu, mti yangu ana make sure rules za FIFA zina apply. Kadi na peano sele inahitajika kupeanwa mti yangu, fouls zinaitwa sele zinafaa kupeanwa, bao ni bao mti yangu, na anapiga mazee timing ikiisha 90 minutes, ka extra time kake kakiisha mti yangu ya injury, firimbi inapigwa mazee, game imekatika, winner anajulikana peupe ni nani ameshinda. Sasa ile unacheki mazee mumeshindwa live live, hauna reason yoyote ya kupiga kelele. Mtu kunjamkia unaishia mtaani kama umenyamaza. I hope marefari wetu wa hii context ya 8 August watakama above board kutushow sisi mazee wananchi wote wao wako beyond reproach. Ndio hii mara nyingine ikipiga kelele ni kelele yao, hawa wengine wakipiga kelele ni kelele yao. Hawa dhi watakosha tuonyesha venye wako impartial na venye system yao iko beyond reproach, na bora sisi tunachekenyewa na make bunenze, tutajua ukweli inalai wapi, au sio? @FreddyBudaboss, Twitter, Instagram, Facebook page yetu BudaBoss Live. Like, follow as usual, share na uengage mti yangu. YouTube channel BudaBoss Live, subscribe kuruka mti yangu, rusha ka comment, usahau mazee tuko na website yetu www.budabosslive.co.ke. Tarehe 8 mti yangu, game tuko rada mbaya, amani ndio lazima, au sio? USSSSTAKEONA. Answered. Hapo sawa.